Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kigenga Magwaiga Wambura.
Kigenga, ni nini ambacho umekishuhudia siku ya leo?
Mimi kabla ya tukio nilikuwa pale nani sheri pale kwenye kona ya Kiseke hapo. Baada ya hapo vijana wakapita wanakimbia wanafanya mazoezi. Baada ya hapo kidogo nikaanza kumuvu na mimi kama kuwafuata. Baada ya hapo gari ikatokea. Baada ya gari kutokea mimi nikaikwepa ile gari. Ilikuwa na mungurumo mkali sana. Baada ya kutoa mungurumo mkali nikaona hii gari inaweza kaletea shida na mimi pia shida. Nikaikwepa nikaweka kwenye kituo ikapita. Sasa ile sijafika kabla naanza kuifuata pia yule bwana yule anayetembea na vitambaa yule anayesimamisha nani kitambaa chekundu na cha kijani akaisimamisha ile gari. Sasa yule bwana sijui hakumuona, hakumshuhudia kama anamsimamisha anamwambia apite kwa mkono wa kulia. Baada ya hapo nikaona yule bwana anaruka kuja pembeni. Baada ya kuruka pembeni nikaona anapitia wale watu anaswaga anaswaga anaswaga. Ni sasa mimi nikaanza kumfuata moja kwa moja. Nikamfuata moja kwa moja papa papa papa. Akakimbia kile gari ikawa inamwaga maji, inamwaga maji. Baada ya kumwaga maji ikawa imeenda ikafika pale Rubida karibu na yule nani yule mwenye kagorofa yule Mshua. Anaitwa Mshua. Akapaki ile gari ikazimika pale. Baada ya kuzimika pale mimi nikamfika. Nilipomfika nikamwambia mbona unakimbia na wakati umefanya ajali kule? Akaniambia we zima mdomo wako. Basi mimi nikaona mtu anaweza na mimi nakabajaji anaweza akanipitia. Nikaondoka. Nilipoondoka akaanza kumuvu ile gari kuisukuma kwa mikono kurudisha sheri pale. Baada kurudisha pale sheri kaipaki pale. Baadaye akachukua pikipiki akaondoka. Mimi nimesimama mbele kule sasa namwangalia anachokifanya. Paki hapo akachukua pikipiki akaondoka. Sasa sikujua na anaenda wapi. Nikaja nikakuta hapa watu wamekufa kama watano. Kwa hiyo nilichokishuhudia ndio hicho.
Asante. Kwa majina naitwa Anthony Matias Kanya, mkazi wa Kiseke, dereva bajaji wa kituo cha Sabasaba.
Ni nini ambacho umekishuhudia hapa yani?
Nilichokishuhudia mimi, nilikuwa natoka barabara ya Kiseke mida kama saa 12 na dakika 20.
Yaani ilikuwaje yani tukio zima ulichokishuhudia?
Nimetoka tukio nilikuta mimi nimekuta kuna magari na watu wakiwa wamelala chini, wengine wakiwa wameumia kwa maana majeruhi, wengine wakiwa wamefariki. Sikujua kinachoendelea. Baada ya kufika pale nikapigwa na bumbuazi kwanza ama butwa, nikashuka nikauliza shida ni nini, wakaniambia bana, hao watu walikuwa wa jogging wametokea Adeni hoteli pale Loganzala. Kuuliza shida ni nini, wakasema kuna gari imepita hapa imefanyaje, imewagonga hao watu. Na kweli hiyo gari mimi nilikutana nao maeneo ya Kiseke kwa maeneo kwa mganga. Ile gari imefunika boneti na ilikuwa spidi sana. Basi ndo kuulizia hapo ndo nikawa nimejua chanzo ni nini cha hiyo ajali.
Hao majeruhi uliowashuhudia wewe walikuwa katika hali gani?
Majeruhi walikuwa kwenye hali mbaya, wengine wamevunjika miguu, mikono.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.